Tumalizie, mtu wa leo itakuwa ni mtu ana maneno mafupi sana. Ni Al-Imamu Abu Muhammad, Al-Imamu Abu Muhammad Abdullah ibn Yusuf ibn Abdullah Al-Juwayni At-Tai. Imamu Adh-Dhahabi kwenye Siyar A'lam Nubala anamsifu, anasema Sheikh Shafi'iyya. Katika madhhabu ya Mashafi pako ulama wengi, yeye ni shehe wao. Yani wakina Imamu Nawawi wako kwenye madhhabu ya Shafi'i, yeye anawashinda. Wakina Imamu Ghazali, yeye huu ndio mwalimu wao. Abu Muhammad Abdullah bin Yusuf bin Abdullah bin Yusuf bin Muhammad bin Hayawaihi At-Tai, akaenda akamzungumzia kwa urefu baba yake na Imamu al-Haramaini. Imamu al-Haramaini ndio atakuja insha Allah wiki nyingine. Yeye anajulikana sana kuliko baba yake, lakini baba yake naye alikuwa ni alimu mkubwa. Imamu al-Haramaini anaitwa Abu al-Maali al-Juwayni, huyu anaitwa Abu Muhammad al-Juwayni. Kana faqihan mudaqiqan muhaqqiqan nahwiyan mufassira, alikuwa ni mwanafiqhi sio kawaida, anaingia chini na kuvumbulia mambo, tena muhaqqiq, maana yake akizungumza kauli inachukuliwa, mtu wa nahwi, mtu wa tafsiri, mtu wa tafsiri. Huyu alikuwa maisha yake yote ni Ash'ari, maisha yake yote alikuwa ni Ash'ari, lakini ametubia mwishoni. Katika dalili ya imani yake alipata baraka, mpaka Abu Salih al-Muadhdhin anasema wakati alipokufa huyu imam, nimekuwa katika watu nimemuosha. Tulipomweka kwenye sanda tukaona mkono wake wote mpaka huko kwenye makwapa una nuru kana kwamba mwezi. Allahu akbar! Nikashangaa, fatahayartu wa qultu hadhihi barakatu fatawihi, nikasema hii ni baraka ya fatwa zake. Ule mkono ndio unaandika zile fatwa, hii ni baraka. Watu kama hawa ni watu wakubwa. Sheikh aliishi kwenye maisha yake yote ni Ash'ari. Ash'ari anakataa zile sifa zote tunazitaja katika hizi darasa zetu. Anakataa Allah hana macho mawili, anakataa mikono ya Allah, anakataa kwamba Allah hazungumzi kwa herufi na sauti. Sikia baraka Allah anampa. Wewe unasubutu tu unasema au ni mubtadi, au na kila kitu ni mubtadi. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Allah tabaraka wa taala alimdiriki mwishoni akatubia, ametubia akawa salafi. Mpaka Sheikh wetu Abdul Muhsin Al-Abbadi anatuambia katika kitabu chake kimoja kizuri kweli, kidogo sana, kila nikisoma napata burudani, kinaitwa Qatful Jana Dani. Anasema Abu Muhammad al-Juwayni, qala Abu Muhammad al-Juwayni fi nasihatihi limashayikhihi min al-Ash'ira, aliwahi kuwa nasihi baada ya kutubia, akawa nasihi mashehe wake wa Ash'ari, ametoka katika madhhabu ya Ash'ari, akawa nasihi. Tatizo la watu kubaki, utakutana kuna ulama vigogo walibaki kwenye madhehebu ya Kiash'ari, kuna watu walibaki kwenye madhehebu ya Kiash'ari tena ulama wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu waliwasania kheri mashehe wao, na hivi ndio kisi watu wanapoteaga. Mtu haki inamfikia, lakini kwa sababu shekhe wake hakuiona, anashindwa kuikumbatia ile haki, anasema shehe wangu namzania kheri sana, wewe ndio uione, yeye hakuiona. Anasema faman takunu ra'iya a'lam billahi minhu likaunihi la ya'rifu wujhata ma'budihi fa innahu la yazalu mudhlim alqalb la yastaniru bi anwari alma'rifa wal iman. Mtu ambaye mwanamke mchungaji wa mbuzi atakuwa ni mjuzi kumjua Mola wake kuliko yeye, kwa sababu yeye hajui sehemu alipo mwenye anamwabudu, roho yake inakuwa iko na giza, hana nuru ya elimu na imani. Anakusudia Mashaira, kwa sababu Mashaira katika akida zao hawakubali kwamba Allah yuko mbinguni.
Hawakubali kwamba Allah yuko na sehemu. Anasema Allah hana sehemu. Tumesikia tumesema hapa, tumenukuu katika mambo ya Ibn Hazm amewafiki Mashaira. Hawakubali kama Allah yuko na sehemu. Wanasema Allah hawezi kuwa na sehemu. Allah hawezi kuwa na nyakati. Allah hayuko mbinguni. Allah akiwa mbinguni, mbingu ni kiumbe. Sasa Allah yeye ni muumba, atakuwa kwenye kiumbe. Sikilizeni hizo dalili za kiakili. Eti mbingu ni kiumbe, Allah atakuwa aje kwenye kiumbe? Yuko wapi sasa? Hayuko mbinguni wala ndani ya mbingu wala nje ya mbingu. Hayupo sasa. Sasa kuna mwanamke mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mchungaji wa mbuzi. Mtume akamuuliza aina Allah? Allah yuko wapi? Yule mwanamke akamuonesha mbinguni. Mtume akasema i'tiqha fa innaha mu'mina, mpe uhuru, muache, ni mwaminifu. Sasa huyu mwanamke mchungaji wa mbuzi anajua kama Allah yuko mbinguni na Mtume akamsapoti. Mashaira qatibatan wanakubaliana pamoja na elimu ambazo wako nazo, Allah yuko mbinguni. Abu Muhammad Al Juwayni rahmatullahi alayhi, umri wake wote ameishi katika hiyo akida kukataa Allah yuko mbinguni. Mwishoni anatubia, anasema la, huyu mwanamke anasema Allah yuko mbinguni, sisi tunakataa kwa sababu ya kufuata mashehe wetu. Akaandika risala, anawanasihi mashehe wake, anawaambia rudieni wenye wangali hai. Shekhe wetu Sheikh Al-Abbad alikuwa anapenda kunukuu hii risala Rasail Al-Munairiya au Al-Muniriya, ndio aliandika maneno kana si nasaha nyingi sana. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kurejea ni kitu muhimu, na hao ulama ni ulama ambao walikuwa wanatafuta haki, lakini kuna wakati haki wanaikosa. Baadhi yao wakatubia mwisho wa umri wao na wengine hawakujaliwa kutubia. Kwa hiyo tu tunachukua tahadhari sana kuwaita watu wa bid'a. Tu tunachukua tahadhari kwa sababu kumhukumu mtu ni mtu wa bid'a ni jambo lizito ambalo linaomba kukusanya huku na huku mpaka ukusanye mwisho wake, ukusanye mwisho wake. Kwa hiyo kwa mambo ni magumu, mambo ni hatari kwa hukumu watu. Wewe zungumza mambo, sifa, kosoa maneno, lakini mtu unamsemea nini mtu? Tuishie darasa la leo hapa, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni.